Wenyewe wanaita Dar es Salaam Derby ambaye imefanyika katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15 Machi mwaka 2026. Dakika 90 zinahitimishwa jana hiyo, hakuna mbabe kwa maana 0-0. Lugha ya kimichezo tunaita suluhu. Mchezo ulihitimishwa hivyo, si Azam FC ambao walikuwa wenyeji wala Yanga wananchi walioambulia chochote. Baada ya dakika 90 bwana, mengi yakaibuka, na sisi kama SAT Media ikatulazimu tuingie mtaani kusaka maoni ya wadau mbalimbali. Wadau hawa ni wale mashabiki kindakindaki wa mchezo wa soka, mchezo wa kabumbu. Wengine ni Yanga wananchi, wengine ni Simba na hata wengine ni Azam, lakini wengine pia hawana timu. Twende tukapate maoni ya wadau mbalimbali ambao wamezungumza na SAT Media mara baada ya mchezo huo, na haya ndiyo maoni yao.
Kwa majina naitwa Saidi Mponda, ndio, na ni mkazi wa Kigamboni hapa Tungi Mnadani hapa. Kwa watu wa eneo hili wanadhani wanapajua. Juzi mama alikuwepo hapa kwenye uzinduzi wa matenki ya mafuta hapa. Ile wenyewe wanaita dabi, dabi ya Dar es Salaam, na mara zote dabi ina mambo mengi hususani ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini kwa upande wangu naona niliona game ilikuwa nzuri. Game ilikuwa nzuri kutokana na timu zilicheza kila upande, waligawana vipindi. Umeona kuna kipindi kama kipindi cha kwanza Azam waliweza kudominate mechi, waliweza kuwapelekea moto sana Yanga. Lakini dakika 30 niliona Yanga pia na wenyewe nao wameweza kujibu mashambulizi. Lakini yote kwa yote tulifurahi, tuliona mechi nzuri na hata mashabiki wa mpira pia walienjoy mpira mzuri. Japokuwa uliona dakika za mwisho kama mpira ulikuwa unaenda kumalizika, niliona refa kama alifanya mistake ya kuto kuwapa Yanga. Mimi mwananchi, unajua. Mimi ni mwananchi, alitunyima penalti pale, mwenyewe kama ulishuhudia. Kwa hiyo nafikiri labda aliogopa kutokana na muda ule, labda na kubalance mchezo, lakini mimi nafikiri all is all match ilikuwa tu nzuri.
Naitwa Mariam George, shabiki wa Yanga, naishi Kigamboni. Kuhusu mechi ya jana, tumetoka sare, lakini Azam siku zote akicheza na Yanga huwaga anapania sana na anakaza sana, ila akicheza na mechi ndogo huwaga na lazima atafungwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru na bado ubingwa ni wa kwetu.
Kwa jina naitwa John Lazaro, nipo Kigamboni hapa kona. Mchezo wa jana ulikuwa mzuri, sema jana refari ametunyima penalty ya wazi. Tulikuwa tunastahili ushindi. Bila refari tungechukua pointi 3.
Mbio za ubingwa bado ziko wazi, ama Yanga bado mtaendeleza mbio hizo za mara tano mfululizo?
Hai tunachukua hii mpaka 10 mfululizo. Pinzani lazima isome namba.
Nini kinawapa kiburi hicho?
Kikosi kipana, benchi la ufundi zuri, uongozi mzuri.
Lakini watu wanalalamika, wanasema Pedro Goncalves mbinu zake kidogo ni heri angerudishwa Nabi ama Miloud Hamdi.
Hamna, ni kocha mzuri. Kocha lazima uhakikishe kwamba uruhusu goli afu baadaye ndio utafute pointi 3.
Neno lako kwa wanachama mashabiki wa Yanga baada ya kutoa sare jana.
Waendelee kuwa uvumilivu, wamuamini kocha, pia waamini uongozi ukiwa chini ya Engineer Hersi ni uongozi imara. Naamini kikosi kizuri na bado kinaendelea kupambana kwa ajili ya kuchukua ubingwa.
Kwa majina naitwa Bibi G, shabiki wa Simba kindakindaki. Naipenda sana Simba kupindukia yani, lakini kwa mpira wa jana kweli mwaka huu Yanga hawana kombe, kwa sababu mpira kweli tuliuangalia na tuliucheza, waliucheza vizuri tu, ila sasa matokeo kwao yakawa sio sawa. Tuweze kusema sisi ni wachezaji, sijui hesabu ya kocha, hata tuelewe. Unaona eh? Ila kombe la Simba mwaka huu Yanga hawana kitu tena. Ile mara tano si mfululizo, si mara sita mfululizo, mwaka huu wamechemka. Hawana chochote, wajipange. Yaani wajipange kabisa. Ewe wajipange yani kiufupi.
Kwa mwaka huu nawaambia watani hawana chao, mwaka huu mnyama anaenda kutisha.
Anachukua mazima, yani anachukua kweupe kwa mpira ule, labda wajipange. Wanachukua kweupe kweupe kabisa. Mnyama.
Wewe muogopi Pacome Zouzoua?
Ana kitu sasa hivi ameshaishiwa. Mbaki nywele tu Pacome yule. Ana chochote sasa hivi Pacome. Pacome nywele basi. Hamna kitu pale. Wewe Pacome mbele ya basi gay. Kuna nini hapa? Tuna basi gay. Eh? Kwa Pacome hamna kitu.
Mna aura.
Aula basi gay. Wajipange, yani wajipange mwaka huu.
Kwa hiyo mwaka huu mtani ataishia kukodolea macho.
Yaani analiona kombe tunatafu kwa yani tunaanza kulipitia nayo Jangwani, tunaenda Jangwani pale linatulia, likitoka Jangwani linaingia Msimbazi. Limetulia kombe kweupe, hawana chochote yani.
Unaambia watu oyo.
Vibaya mno, vibaya mno mwanangu. Vibaya mno. Hawana chochote mwaka huu.
Naitwa Abasi William. Wale jamaa hawana kitu chochote kile. Azam wako na timu nzuri sana wale. Ubingwa bado tuko nao sisi Simba kama Simba. Sisi Simba yani hatupotezi hata mechi moja sasa hivi. Usajili wa dirisha dogo ile balaa. Wewe unaona we mwenyewe yule. Kuna Elia Mpanzu sasa hivi kaamka. Juzi kawaweka wale Singida watoto zao. Kiburi bado tunacho, Simba bado timu kubwa, bado mbio ya ubingwa, nani mbio ya ubingwa tunao, kila kitu tunacho.
Neno moja kwa watani sasa baada ya kutoka sare na Azam.
Ni kichekesho tu kwamba wamechekesha jana, basi wakubali kwamba sasa hivi Simba tumeimarika, bado tunautaka sisi hizi pointi hizo sita tutawalipa, tutachukua ubingwa, tutachukua sisi Simba.
E bwana, bila shaka umeona walichokizungumza wadau hao wapenda kabumbu, tambo za hapa na pale, dharau za hapa na pale, lakini yote ni burudani ya mchezo wa soka, mchezo wa kabumbu. Huu ni mchezo pendwa duniani, mchezo ambao kule Ivory Coast miaka ile akina Didier Drogba waliunganisha taifa lao kutoka kwenye hali ya kivita na kuwa kitu kimoja. Mchezo unapendwa sana huu mchezo wa kabumbu. Hayo ni maoni ya wadau, sisi tumeyapokea na tunayatunza, tunatunza risiti. E bwana, hii ni SAT Media, popote ulipo hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila mara tunapoziweka. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku ama Libero, jezi namba 4 mgongoni. Tukisema ting tapa ting, kitu baada ya kitu.